Dozen Selection.
Bana, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa JP Mchizi Kichizi. Time poa sana get to know ya Dozen Selection kuweza kuenjoy kinoma noma. Au sio bana? Bana, imekuwa poa sana siku ya leo pale ambapo tumeweza kushuhudia King wa muziki wa Bongo Flava Alikiba akiweza kusikiliza ngoma zake ambazo anazikubali. Au sio bana? Ameweza kuingia Insta Live na kuweza kutazama zile comment za watu ambazo wanahitaji wacheze ngoma gani. Au sio bana? Alikuwa anatumia muda wake kuweza kusikiliza ngoma kwa kipika msosi fulani hivi amazing, alikuwa anapika wali, au sio? Sasa ikafika time watu wakawa wanatuma comment zao kwamba piga ngoma hii kwa sababu alikuwa anasikiza muziki pale, au sio bana? Moja ya kazi ambayo alisikiliza ni kazi ya Nandy akiwa na Koffi Olomide ambayo inaitwa Leo Leo. Lakini moja mchongo ambao umekuwa mkubwa zaidi ni kwamba comments za watu wengi zilikuwa zinakwenda kwa Zuchu, au sio bana? Baada ya kusikiliza ngoma ya Nandy, Alikiba akaweza kuiweka ngoma ya Sukari ya Zuchu kuweza kuisikiliza, au sio bana? Inaonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo anaikubali hiyo ngoma kwa sababu alikuwa anaiimba kabisa. Ni moja kati ya kazi ambayo imefanya vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Insta Live ya Alikiba ameweza kutumia muda wake kuweza kusikiliza ngoma ya Zuchu kuimba kabisa, kwa sababu moja kati ya kazi ambayo inafanya poa mpaka sasa hivi, au sio bana? Kwa hiyo King Kiba inawezekana pia ni shabiki wa Zuchu, anamkubali sana au inakuwaje? Kwa hiyo ni moja kati ya kazi ambayo ameisikiliza leo kupitia Insta Live yake huku akienjoy kupika wali wake safi kabisa. Mimi nakupa nafasi kuweza kuenjoy kutazama hii clip ambayo akiweza kucheza na kusikiliza muziki huu wa Zuchu ambao unaitwa Sukari na kuweza kuenjoy na kinoma noma.